إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع وأهلها. أحبة، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما أوصانا في مواطن كثيرة من آياته سبحانه وتعالى، حيث يقول: إن للمتقين مفازا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kukumbushana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hususatan katika maeneo kama haya ya kusimama sehemu kama hii aliyokuwa akisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam na akiwahusia masahaba juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa walikuwa wanahusiwa watu ambao ni bora kuliko sisi, basi sisi ni aula, sisi ni bora zaidi kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, katika hutuba yetu ya siku ya leo, Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, baada ya Ijumaa ambayo tuliswali Eid, tunasema madha baada Ramadan, madha baada Ramadan, ni nini baada ya Ramadhani? Ndugu yangu Muislamu, nini kinachotakiwa kukifanya baada ya Ramadhani? Ramadhani imeshaondoka, Ramadhani imeshaisha, lakini je, ndio tuache hivi hivi? Ndio tusiwe na kitu kinachoendelea baada ya Ramadhani? Miongoni mwa nukta za msingi za kuzungumza katika siku ya leo, moja katika alwaqfatul ula, madha stafadna min Ramadhan, ni nini ambacho tumefaidika katika mwezi wa Ramadhani? Tunajua kabisa katika mwezi wa Ramadhani kulikuwa na khairati nyingi sana. Inawezekana katika hizi khairati, falilahi alhamd, kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa njema, watu wamefaidika, watu wamefunga, watu wamesimama qiyamu laili, watu wametoa sadaka, watu wamefuturisha wasiojiweza, na hata wale ambao wanajiweza walifanya khairati nyingi, wamesoma Qur'ani, wamehitimisha Qur'ani mara kadhaa, wakiwa wanajitahidi na kukiwa na msukumo mkubwa wa fadhila katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo Muislamu amefaidika mengi katika mwezi huu wa Ramadhani Katika yale ambayo alikuwa akiyafanya, na bila shaka kila mmoja anataraji kwamba atakuwa amenufaika na yale ambayo aliyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao ulikuwa umejaa kheri nyingi. Na bila shaka Muislamu ambaye atakuwa ameinyima nafsi yake kufanya khairati katika mwezi uliopita, basi haitarajiwi kama anaweza kufanya kheri katika msimu ambao si msimu kama ambavyo ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, kuna watu walitamani katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada walizokuwa wanazifanya, wako waliotamani waendelee hivyo hivyo, wako ambao walitamani hata kifo kiwakute katika hali ile wakiwa katika mwezi wa Ramadhani. Wako ambao walilia, walitoa machozi, walitamani wangekufa katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifu mwezi huu na akaeleza malengo ya mwezi wa Ramadhani ambayo inatakiwa Muislamu hivi sasa kama kuvihakiki kwamba je, umetoka katika mwezi wa Ramadhani, umestafidi katika mwezi wa Ramadhani, umetoka na shahada, shahadatu taqwa, shahada ya uchamungu, kama alivyokuwa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, lengo na madhumuni ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo katika funga ya Ramadhani, faida ambayo litakuwa tuondoke nayo sisi wote Waislamu, tuwe tumediriki ucha Mungu, ucha Mungu ambao utakaotusaidia katika mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku. Kama anavyosema mshairi, idha anta lam talbas libasan minatuqa, ikiwa wewe haujavaa nguo katika nguo ya ucha Mungu, taqallabta uriyanan wa in kunta kasiyan, utageuka kuwa uko uchi hata kama utaonekana kuwa wewe umevaa. Na Allah Subhanahu wa ta'ala, taqwa dhalika khairun, na vazi la uchamungu, vazi ambalo ni endelevu, vazi ambalo haliishi, hilo ndio vazi lilokuwa bora kwa Muislamu kuweza kulivaa kuliko mavazi mengine yote. Ndugu yangu Muislamu, fatuba liabdi kana tera, kwa mja ambaye vazi lake limekuwa ni uchamungu, linamlinda kila wakati, linamlinda katika kila zama, yeye yuko katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumefaidika katika haya katika mwezi wa Ramadhani kutokana na funga ambayo ndio ilikuwa ni lengo, tunazungumzia hivi sasa Muislamu ana shahada yake, shahada ya uchamungu. Muislamu anasifika kwamba ameingia katika sifa za watu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni hivyo, ndugu yangu Muislamu, angalia upande mwingine, walwaqfatu thania, wala takunu kallati ghazalat kallati naqadat ghazlaha, msije mkawa kama wale ambao au kama yule ambaye mwanamke ambaye alikuwa kazi yake ni kusokota kamba mpaka anafika mwisho, alafu baada ya hapo anaifungua kamba yake. Yaani watu wanahitajia kuichukua, watu wanahitajia kununua, lakini anaifumua, anaanza upya. Ni kwamba amepoteza muda mwingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msije mkawa kama mwanamke ambaye ni mwanamke aliyokuwepo katika mji wa Maka, mwanamke ambaye alikuwa ni mpumbavu, anatengeneza kamba yake vizuri, alafu akifika mwisho anaifumua.
Kwa hiyo ikiwa Muislamu umesafidi na mwezi wa Ramadhani na funga ya Ramadhani, umetoa sadaka sana, ukafunga sana, ukafuturisha sana, ulisoma Qur'ani sana, ulikuwa katika watu wanaotilia umuhimu katika sunna mbalimbali za kula dako na kufuturu, ulikuwa haupitwi hata kidogo, basi Muislamu usije yakaacha haya ambayo ulikuwa ukiyafanya, ikawa ni kama vile umefumua kamba, umefumua ibada zako zote kwa kuyafanya maovu, kwa kuyafanya yasiyostahiki baada ya Ramadhani kuondoka. Ndugu yangu Muislamu, utakuwa umekula hasara, na utakuwa umekula hasara ya hapa duniani na huko akhera, na wala si kidogo, bali hasara itakuwa ni kubwa. Akhil muslim, ndugu yangu Muislamu, jambo lingine, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufike yakini, mpaka ikujie kifo, mpaka kifo kikukute. Kwa maana ibada ni jambo ambalo ni endelevu, anatakiwa kuliendeleza Muislamu, anatakiwa aendelee nayo Muislamu mpaka mwisho wake wa kutolewa roho yake. Na ndio hiyo Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha ada na desturi kwamba man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha ya kwamba mtu akiishi katika ada fulani na katika ada hiyo ayofia, ikiwa wewe umeishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka utafia katika mazingira ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kufanya ibada kwa sababu ndio lengo ambalo tumeumbiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kadhalika yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Na hapa ndipo wanachuoni wanasema ibada ni ghaya, ni lengo ambalo ni kubwa, ni lengo ambalo ni la mbali, ambalo inatakiwa kulifikia. Lakini ukiwa na malengo makubwa, ukiwa na malengo marefu, lazima pia na nyenzo utakayotumia kufikia malengo hayo, wasila utakaotumia kufikia malengo hayo, wasila hiyo pia lazima iwe ni ndefu. Na ndipo tukawekewa kwamba wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, al-isti'ana huna alwasila, kuomba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya ibada unaoifanya wewe Muislamu hautoiweza bila msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aina za ibada ni pamoja na kutaka msaada, lakini umewekwa kutaka msaada kama ni nyenzo kubwa ya kumsaidia Muislamu kila wakati awe anataka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kuna sahaba mmoja ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuhusia kwamba kila unapomaliza swala usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Anamuhusia hii kwa sababu kwamba ukimaliza kuswali au unapofanya ibada, ibada hii inahitaji utake msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie niwe na kutaja, na si mara moja. Unahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya vizuri katika ibada, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba hivi sasa Ramadhani imeondoka, qiyamu laili imeondoka ambayo ilikuwa ni tarawehe, lakini hazijaisha ibada zingine. Bado tunayo funga ya sita, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahar, yeyote yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatizia na siku sita katika mwezi wa Shawali, anakuwa kana kwamba mtu aliyefunga mwaka mzima, kwani jema moja linalipwa kwa 10.
Mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na miezi 10, kwamba 30 mara 10 ni 300, na siku 6 mara 10 unapata ni 60, ni 360. Kwa hiyo Muislamu atakayeweza kufanya haya atakuwa ni sawa na amefunga dahari nzima, mwaka mzima. Na hizi ni fadhila ambazo hazipatikani katika umma mwingine isipokuwa katika umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Muislamu ukose fursa hii kama unaamini kwamba ibada inaendelea, kwamba usiache fursa kama hii ikakupita Muislamu? Tena kuna wasaa wa kuweza kufunga kidogo kidogo, ukaweza kutenganisha tenganisha, na ukiamua kuunganisha ambayo ndio bora zaidi, kwamba ulitoka kwenye funga ambayo ni nzito, hii itakuwa kwako ni jambo jepesi, unaweza ukaendelea na funga. Ndugu yangu Muislamu, usiache kufunga, bali usiwe na itakidi kama watu ambao wanaitakidi kwamba funga hii inafungwa na watu maalum, kwa sababu akifa anatakiwa iendelee na watu wengine washike, waendelee kumfungia hata kama amekufa. Hii itikadi sio sahihi kwa Muislamu, bali Muislamu anaweza kufunga mwaka huu na hata mwaka unaokuja anaweza asifunge, kwa kuonyesha kwamba hii ni katika sunna na si katika faradhi. Lakini ikiwa utaweza kuifanya kwa kuitakidi itikadi ambayo ni sahihi, ni aula zaidi. Na kwa wale ambao wanadaiwa, kama wanadaiwa funga katika mwezi wa Ramadhani, ni aula wakalipa madeni yao ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kama mtu ana deni ambalo ni kubwa, akitaka kulifunga deni lote alimalize, hatokuta 6 ya Shawwal, basi anaweza akafunga Shawwal kisha akaendelea kufunga funga ya Ramadhani, kwani muda wa kufunga madeni ya Ramadhani bado yanaendelea hata baada ya Shawwal. Ndugu yangu Muislamu, usiache qiyamu laili, kwani katika qiyamu laili ni tarawih, ni witiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haiachi, akiwa safari, akiwa nyumbani, akiwa hajasafiri, alikuwa haachi swala. Muislamu usiache swala ya witiri. Tena swala ya witiri inaanzia hata rakaa moja. Na wanachuoni wanasema katika sunna iliyokuwa bora hizi nawafili za kuswali, basi ni sunna ya witiri, na baada ya witiri ni rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo ni bora hata ukaacha sunna ya baadia baada ya kuswali swala ya Isha, lakini ukaswali rakaa yako moja ya witiri, ukaswali rakaa zako tatu za witiri, usije ukaache Muislamu kuswali witiri. Ni katika ibada ambazo ni bora ikiwa kweli ulipata chaji ya kutosha katika mwezi wa Ramadhani. Sidhani kwamba ibada hii inaweza ikakushinda kama ulisimama lillahi tabaraka wa taala. Lakini ndugu yangu Muislamu, kusoma Qur'ani ni kila wakati. Qur'ani si katika mwezi wa Ramadhani tu. Kwa hiyo Muislamu, weka wakati wako, tenga wakati wako hata kama ni mchache, kwamba nitakuwa nasoma kiasi fulani katika masiku haya ambayo tunaendelea. Usifanye Qur'ani kama ni kihamo ukawa umeihama Qur'ani mazima. Ndugu yangu Muislamu, huu ni mwezi kama mwezi mwingine wa kuzidisha kufanya ibada. Wa'budu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yakujie mauti, mpaka kifo kikudiriki na wewe ukiwa katika ibada. Na ndugu zangu katika imani, tunayo sampo ya ndugu zetu ambao wameondoka, Allah warehemu wote, katika mazingira ambayo wameondokea yanazungumzwa ni mazingira ya msikitini. Mwingine alikuwa amelala mwisho wa siku, mwisho wa saa akawa amekufa. Mwingine kaanguka akiwa katika sijida hajanyanyuka. Ni katika bishara njema. Inawezekana vipi wewe Muislamu, kama maisha yako ni kwenye baa, kama maisha yako ni kwenye majumba ya disco na wala si msikitini, wewe umekuwa ni tariku swala, unawezaje wakati wa kufa uje uangukie msikitini? Ni jambo ambalo haliwezekani. Atakayekuwa ameishi katika namna fulani ndiyo atakayofia, na hali atakayofia mtu ndiyo atakayofufuliwa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika mazingira ya ibada. Alhamdulillah. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhair. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka bil kuffari mulhaq. Ndugu yangu Muislamu, ibadallah, Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo ni muhimu katika wakati huu baada Ramadhan, madha baada Ramadhan, muda haututoshi, tunajaribu kugusa nukta ambazo ni muhimu. Madha baada Ramadhan. Ndugu yangu Muislamu, katika vitu ambavyo ni muhimu kadhalika, alaikum bil istighfari wa shukri, ni wajibu juu yetu sisi Waislamu kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumewekwa katika ibada nyingi. Baada ya kumaliza vikao kuna kuleta istighfar, baada ya kumaliza kuswali astaghfirullah, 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 na wakati huo ulikuwa unafanya ibada. Na kadhalika unapomaliza ibada ya funga inapaswa tukithirishe kuleta istighfari, tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, kama ambavyo tulikuwa tunafahamu man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ana imani sahihi, hali ya kuwa anataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ulikuwa ni mwezi wa khairati. Ndugu yangu, usikate tamaa na usiache kumuomba Allah msamaha. Na shukurani iliyokuwa bora ni mtu kuendelea kufanya ibada baada ya kumaliza ibada nyingine, na wala shukurani si kufanya maasi baada ya kumaliza ibada kisha ukaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mapungufu yetu, atusamehe madhambi yetu kwa yale ambayo tunayafanya kwa kujua na kwa yale ambayo tumeyafanya bila kujua. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anasimama na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka miguu yake inajaa, mpaka miguu yake inavimba, lakini anaulizwa mbona unajitesa na wakati umeshasamehewa madhambi yako yote yajayo na yaliyotangulia? Anasema afala akunu abidan shakura, hivi mimi nisiwe ni mja mwenye shukurani? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hayo yote alikuwa anayafanya kwa kutoa shukurani, si kwa ajili ya kuomba kwamba asamehewe. Hii ni shukurani ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakaifa ana wa ant, vipi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu? Tukithirishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo inatakiwa Muislamu kujiuliza, hal qubila siyamuna wa qiyamuna am la? Je, funga zetu, visimamo vyetu vimekubaliwa au la? Hili ndilo ambalo Muislamu mimi na wewe tunatakiwa tutafakari na kuzidi kuwa na unyenyekevu na kuacha kuwa na jeuri na kuacha kuwa na kudanganyika, bali ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu, atukubalie funga zetu, atukubalie yale yaliyotangulia. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim mu'minuna, aya ya 60. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wale ambao wanatoa katika yale ambayo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatoa katika mali zao, wanatoa katika zaka zao, wanatoa katika sadaka walizoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametoa katika wema mbalimbali, katika kuwasaidia watu mbalimbali, katika kujenga majumba ya kheri, majumba ya ibada, lakini bado wana hofu. Wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zikiwa na hofu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema baada ya kuisikia aya hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, Ahuwa rajulu yazni wa yasriqu wa yashrabu al-khamra, hivi mtu ambaye amefanya ibada, amefunga, ametoa sadaka mbalimbali, alafu huku ana hofu ya kukubaliwa ibada yake, hivi ni mtu ambaye tabia yake labda ni kuzini, tabia yake labda ni kunywa pombe, tabia yake ni kuiba, ndio anakuwa na hofu hiyo ya kwamba huenda katika haya makosa ninayoyafanya sadaka zangu zisikubalike, ibada zangu zisikubalike. Ni mtu wa namna hii, ewe Mtume wa Allah? Qal yabnata Abi Bakrin au ibnata Siddiq, akamwambia hapana, la yabnata Abi Bakri, ewe binti wa Abu Bakari au binti wa Siddiqi, walakinahu arrajulu, lakini huyu ambaye tunamzungumzia anakuwa na hofu ni mtu ambaye yasumu wa yusalli wa yatasaddaqu wa yakhafu an la yuqbala minhu, ni mtu ambaye anafunga, ni mtu ambaye anaswali, ni mtu ambaye anatoa sadaka, tena ametoa kwa wingi sana. Maa dhalika alla yakhafu an la yuqbala minhu, bado ana hofu kwamba ibada zake hizi huenda hazijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah subhanahu wa ta'ala hajazipokea. Hawa ni watu ambao waliotangulia, wanazungumzwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu ambao walikuwa wanajibidisha na walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu, lakini maa dhalika bado walikuwa na hofu. Qala Abu Darda, Abu Darda anasema la an astayqina, yani mimi kuwa na yakini, anna Allah taqabbala minni salatan wahida, yani mimi kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu amepokea swala yangu moja, haijalishi ni swala ya sunna au ni swala ya faradhi, kwamba niwe na yakini kuwa Allah ameipokea. Anasema ahabu ilayya minad dunya wa ma fiha, anasema hilo linapendeza kwangu mimi kuliko dunia na vyote vilivyoko. Yaqulu Ali radhiyallahu anhu, Imamu Ali khalifa wa nne, ni maarufu, ni mashuhur ladaina wa ala jamii almuslimin, anafahamika kwa Waislamu wote. Anasema kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amali lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Anasema kuweni, kunu liqabuli al-amali, kuweni katika kukubaliwa amali, katika kupokelewa amali, ashadda ihtimaman, muwe mnatilia umuhimu sana, min al-amali, kuliko amali yenyewe uliyoifanya. Tilieni umuhimu sana kukubaliwa ibada zenu mlizozifanya zote ambazo mmefanya khairati mbalimbali, lakini kuweni na umuhimu wa kutilia manani juu ya ibada hizo kuliko amali yenyewe ambayo umewafikishwa kuifanya. Kuwafikishwa kuswali, hili ni jambo la kheri. Kuwafikishwa kutoa sadaka, hili ni jambo la kheri. Umeunga undugu, umesaidia maskini wajane, umefanya kadha wa kadha. Haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa. Huu ni mlango ambao Allah amekuwafikisha, lakini bado kuna mlango mwingine, babul qabuli, mlango wa kukubaliwa. Anasema alam tasma'u qaula Allahi azza wa jal, hivi ninyi hamjasikia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anapokea Allah ibada za watu ambao ni wacha Mungu. Katika kukubaliwa, mitume, manabii wengi walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya kukubaliwa, walikuwa ni wanyenyekevu, walikuwa ni wenye khushu'i na khudui Katika hili la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim mzee wa imani ananyanyua msingi wa Al-Kaaba na mwanaye Ismail, lakini bado anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mwenyezi Mungu tukubalie. Huyu ni nabii wa Allah, ni mtume wa Allah, anajulikana kuwa ni mzee wa imani, anajulikana kwa kila sifa iliyokuwa bora, lakini maa dhalika bado anatilia umuhimu kukubaliwa ibada zake. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuchinja kichinjo cha udhuhiya anasema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, pokea hii ibada ninayoifanya kwa Muhammad na watu wa Muhammad, ipokee, ikubali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaomba juu ya hilo. Vipi ndugu zangu katika imani, sisi ambao leo tumemaliza ibada hii, wengine wakaona wamepata MB za kutosha, wamepata salio la kutosha, wakarudi kwenye mziki, wakarudi kwenye kuacha swala, wakaacha kutoa sadaka, wakaacha kufanya khairati mbalimbali, wakaacha kusoma Qur'ani kwa sababu wametekeleza ibada hii ya funga. Ndugu yangu Muislamu, bado kuna mlango mwingine wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu tulizozifanya. Hiyo bado haitoshi. Maswahaba walikuwa wanalia kuomba wakubaliwe ibada zao kwa miezi 6. Sisi hata mwezi haujaisha, watu wamerudi kwenye hali zao, wamerudi katika yale ambao walikuwa wanayafanya, katika yale ambao ni maovu, kama ni kauli chafu, kama ni kutoa matusi, mtu ameendelea na bila kuwa anajali chochote, kama ni dharau na kejeli kuwa dharau wengine, ni jambo la kawaida, kana kwamba sio yule aliyokuwa amefunga mwezi wa Ramadhani. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salah.